Kumbe unaogopa kufa eh? Akili zako mbovu wewe.
Baby, hivi kumbe umekasirika kweli? Ah, jamani, usifanye hivyo. Sijafanya makusudi ili nikukwaze. Wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba mimi siwezi kuhatarisha maisha yako. Ilikuwa ni utani tu mpenzi wangu. Kama umejisikia vibaya naomba nisamehe. Sitarudia tena. Nakuomba.
Nimekusamehe mpenzi. Najua tu kama ulikuwa unanitania, ila kumbuka hakuna utani kwenye kifo, okay? Usinitanie tena vile baby.
Nimekuelewa mpenzi wangu.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Siwezi kurudia tena. Shakila.
Shakila, acha utani. Shakila, acha utani na kifo Shakila. Shakila jamani. Ah,
Simama hapo hapo. Hapo pembeni si kuna bodaboda. Sasa nisubiri kwenye hicho kibanda cha wakala.
Habari yako?
Salama afande.
Naomba nikague usafiri wako.
Na?
Naomba nikague gari yako. Wewe basi mlango ufungue, mbona hivi?
Sama vya afande vipi hali? Afande kiwa kishuki ndugu yangu hadi huku mtaani rafiki yangu.
Kwa unatupangia sehemu ya kufanya kazi sisi, sio?
Hapana afande, tuoneane huruma jamani.
Gari yenyewe mbovu.
Naona kuona huruma. Kwa gari hili ndio one huruma kweli?
Sikatai afande, gari ni mbovu lakini
Gari lenyewe hata vibali halina.
saidiana afande.
Unalalamika gari hili. Gari kama mfuko wa paka huu. Gari gani?
Afande, naomba tusaidiane bwana.
Tusaidiane nini?
Rafiki yangu tunaendana ndugu yangu kama kawaida.
Tunaendana na nini?
Afande tusaidiane, usinifanye kwa kama kwa ndugu yangu.
Sasa nikuombe kwa gari yenyewe ilivyokuwa hivi.
Kama kuna hela chai hapa ndugu yangu.
Kwa tufanye nini?
Nisaidie afande. Kuna hela chai.
Vipi sasa? Hela yako nachukua na mimi
Saidiana afande.
Mimi utulie sana, angalia gari yenyewe mbona mnaendesha.
Sawa afande, narekebisha ndugu yangu.
Nenda tengeneza gari basi.
Ah, sawa afande.
Bosi.